Habari za saizi, ndugu wanahabari, naitwa Ezekiel Mwinuka na wakilisha VWAWA FM katika kusimamia vipindi, lakini hapa nipo kama mwenyekiti wa kamati ya tuzo za VWAWA FM Radio ambazo zinajulikana kwa VWAWA FM Awards 2024. Malengo na madhumuni ya tuzo hizi ni kutaka kufahamu mchango wa wadau mbalimbali katika nyanja tofauti tofauti, lakini pia kufahamu umuhimu wa hawa watu ambao tutawataja hapa katika jamii yetu. Tumelenga katika baadhi ya vitu. Tunajua wapo wengi ambao wamefanya vitu vingi katika kada tofauti tofauti, lakini sisi tumechagua kada tatu ambazo zimegawanyika katika makundi mawili. Kwa maana kada ya kwanza tumeangalia upande wa burudani, lakini kada ya pili tumeangalia upande wa huduma za jamii, kwa maana ni jambo gani ambalo limefanyika kwenye jamii nalo pia tumeliangalia. Sasa ukija kwa upande wa jamii, hizi tuzo zitatazama yule mtu ambaye amefanya jambo gani kwenye jamii ambalo limeleta matokeo chanya kwenye jamii, aidha kwa kutoa misaada na kufanya vitu vingine kwenye jamii yetu. Lakini pia kwenye upande wa burudani, huku tumeangalia katika maeneo mawili tofauti, ambalo tumeangalia katika upande wa filamu, lakini pia tumeangalia katika upande wa muziki. Kwenye upande wa filamu, kwenye upande wa muziki nako tumekugawa katika makundi mawili, kwa maana ya kwamba kwenye muziki tumegawa muziki wa Injili, lakini pia tumegawa na muziki upo na muziki wa dunia. Hayo yote tutayatazama katika hizi tuzo zetu. Na mpaka hivi sasa mchakato unaendelea vizuri na tayari tumeshaanza kupokea baadhi ya wadau ambao tutafanya nao kazi. Ukiachilia mbali, tayari pia tumeshaandaa na vipengele ambavyo vitawaniwa kwenye maeneo hayo, kwa maana ya kwamba muziki wa Injili pamoja na huo muziki wa Bongo Flava, muziki wa kawaida. Kwa siku hii ya leo niko mbele yenu hapa ndugu waandishi wa habari ama wanahabari wote wa mkoa wa Songwe kwa kueleza mambo machache kuhusiana na tuzo hizi. Lakini leo tutajikita pia vizuri kutazama kwenye maeneo matatu ambayo nitayazungumzia. Eneo la kwanza, tutataja tarehe rasmi ya tuzo hizi, zitafanyika lini, lakini pia eneo la pili tutagusia vipengele mbalimbali ambavyo vitawaniwa katika tuzo hizi, na jambo la tatu tutazungumza kuhusiana na wadau mbalimbali, namna ambavyo wanaweza kutufikia sasa kwa ajili ya kuweza kudhamini tukio letu hili kubwa la ugawaji wa tuzo. Kumbuka tukio hili, hizi tuzo zitakuwa zinahusisha tuzo za mwaka 2024, lakini zitafanyika mwaka huu. Sasa nikianza moja kwa moja kwa vipengele ambavyo vitashindaniwa, na tutaanza moja kwa moja kwa upande wa muziki. Kwenye muziki tutakuwa na msanii bora wa kiume, lakini pia tutakuwa na msanii bora wa kike, tutakuwa na msanii bora wa hip hop kwa maana ya muziki ya Bongo Flava, lakini tutakuwa tuna msanii bora wa Bongo Flava, tutakuwa tuna nyimbo bora ya asili kwa maana hizi nyimbo za utamaduni, lakini pia tutakuwa na nyimbo bora ya gospel, kwaya bora, tutakuwa na bendi bora, lakini pia tutakuwa na kipengele cha producer bora ama mtayarishaji bora wa muziki, lakini pia tutakuwa na director ama muongozaji bora wa video. Hapa tutaangalia katika engo zote, lakini pia tutakuwa na video bora kwa upande hiyo, ni kwa upande wa muziki ndio tutaangalia katika hayo maeneo, na hizo tuzo zitashindaniwa hivyo. Tukija tukiangazia vipengele sasa vya upande wa filamu, kama ambavyo niliwaambia tuzo zetu zina maeneo matatu. Eneo la kwanza ni muziki, la pili ni filamu, la tatu ni masuala ya wale watu ambao wamefanya mambo ya kijamii. Ambako kwenye upande wa vipengele bora kwa upande wa filamu, tutaanza na msanii bora wa kike kwa upande wa filamu, kwa maana kwa kuigiza, lakini pia msanii bora wa kiume wa filamu. Tutaangalia filamu bora ya mwaka, lakini pia tutaangalia director ama muongozaji bora wa filamu. Tukija kwenye upande wa mambo ya kijamii, Ambako sasa huku mambo ya haya ambayo tunayafanya. Kwanza tutaangalia mbunifu bora wa mavazi, kwa maana ya kwamba hawa watu tunajua wabunifu wapo, lakini pia tutaangalia mjasiriamali bora, kwa maana ya kwamba huyu mtu amefanya vitu gani kwenye mambo ya ujasiriamali, lakini pia mwanajamii bora, tuzo ya heshima katika muziki pia itakuwepo, MC bora pamoja na DJ bora. Kwa hiyo hivi ni miongoni mwa vile vipengele ambavyo tutakuwa navyo sasa tutakavyokuwa tumeviangazia kwenye hii ugawaji wa tuzo zetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuwahimiza wadau ambao tayari wameshaona kuna kipengele kinawafaa, basi kuanza kufanya maandalizi. Baada ya kutazama vipengele vya filamu vipengele vya hizi tuzo ambazo zitaenda kwa jina la VWAWA FM Awards 2024, sasa ndugu waandishi wa habari, mnipe nafasi ya kuweza kutangaza rasmi tarehe ambayo tuzo hizi zitafanyika. Tuzo hizi matarajio yetu tutazifanya mwaka huu 2025 mwezi wa 4 tarehe 12, ndipo ambapo tunatamani na tunatarajia tukio letu litafanyika tarehe hiyo. Lakini wakati naelekea mwishoni, niwashukuru pia baadhi ya wadau ambao tayari tumeshaanza kuungana nao kwenye uandaaji wa tuzo hizi, lakini pia kuhakikisha hafla hii inafanyika vizuri zaidi. Tukija kwa upande wa wadhamini ambao mpaka hivi sasa tayari tumeshazungumza nao na tayari tupo tunafanya nao kazi, japo milango iko wazi na kwa wengine watakaohitaji. Tunayo kampuni ya Mbungula tunafanya nao kazi, Kijanja House of Arts, Mama Mzungu Product, kampuni ya Lempe, G Toto Shop, kampuni ya Duncan, lakini pia tunao watengenezaji wa keki hawa wanaitwa Aichi Keki. Lakini kwa upande wa vyombo vya habari ambavyo tutashirikiana navyo kwa ukaribu ni majirani zetu Songwe TV, hawa ndio tutakuwa tuna ushirikiano nao kwa upande wa vyombo vya habari. Kwa hiyo hao ndio kwa uchache wadau ambao mpaka hivi sasa tupo nao tayari. Lakini tufungue milango kwa wale ambao wanahitaji kushiriki kwenye tukio hili. Kwa upande wa wadhamini, milango bado iko wazi, na namna ya kuwasiliana na wale ambao au yule ambaye anahusika na kuzungumza kuhusiana na udhamini, na atakupa pia na mahitaji ambayo tunahitaji. Namba yake inapita hapo chini, utaichukua hapo, utawasiliana naye na mtaweza kuzungumza vizuri kabisa na kuweza kufahamu. Lakini cha kuwakumbusha wadau wetu, lakini pia na watazamaji ambao mnatutazama sasa hivi na ndugu waandishi wa habari, tuzo hizi tumeziandaa mahususi kwa ajili ya nyanda za juu kusini, hasa hasa mkoa wetu wa Songwe, kwa sababu kama mnavyofahamu VWAWA FM tumejikita sana katika mkoa huo wa Songwe, lakini pia bado tunakuwa. Kwa hiyo pale tutakapoanza ndo tumeamua kuanza na tuzo hizi ambazo zitaangazia ukanda huu. Baada ya hapo basi tutafanikiwa kufanya tuzo ambazo zitakuja kwa ukubwa zaidi. Lakini pia niwakumbushe washiriki sasa, wale ambao mnatarajia kushiriki kuwania tuzo hizi, tarehe rasmi ya kugawa fomu na siku ambayo tutaanza kugawa fomu, basi msisite kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya VWAWA Online TV, VWAWA FM, lakini pia kwenye kupitia redio yetu tutatangaza pia kwamba rasmi sasa fomu zinapatikana wapi, lakini pia na vyombo vingine vya habari pia msisahau kufuatilia huko, nako pia tutaweza kupitisha huko kuhusiana na tarehe rasmi ya ugawaji wa fomu sasa inaanza lini. Niwaombe tujitokeze kwa wingi, tushiriki kwa wingi ili kuweza kukuza mkoa wetu wa Songwe. Cha muhimu sana na cha mwisho, wadau tunawahitaji kwa kiasi kikubwa sana ili tukio letu liwe kubwa, kwa sababu tunaamini kwa mkoa wetu wa Songwe tutaenda kufanya kitu kikubwa ambacho hakijawahi kufanyika. Mimi ni washukuru sana na asanteni sana ndugu wanahabari.